Kwa Urusi leo ni siku muhimu sana. Kile ambacho kinaitwa Victory Day kimefanyika na limefanyika gwaride kubwa sana ambalo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali duniani. Vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo kupitia X Mheshimiwa Rais ameandika: Mheshimiwa Bwana Vladimir Vladimirovich Putin, Rais wa Shirikisho la Urusi, Moskva, Shirikisho la Urusi. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba yangu binafsi, napenda kukutumia pongezi za dhati katika kuadhimisha siku ya ushindi, tarehe yenye uzito mkubwa inayobeba alama ya ushujaa, ustahimilivu na kujitolea kwa watu wa Urusi katika harakati za kupigania uhuru na amani. Miaka 80 iliyopita, ushindi katika vita kuu ya uzalendo uliashiria mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana kwa gharama kubwa sana. Urithi huu unaoendelea kuishi ni ushahidi wa ujasiri na moyo usioyumba wa watu wa Urusi walipokabili majaribu makubwa. Leo hii, kama ilivyokuwa wakati huo, kumbukumbu ya siku hii adhimu inaendelea kuhamasisha mataifa yote duniani kushikilia amani, haki na ushirikiano. Tanzania inathamini sana urafiki wake wa karibu na Shirikisho la Urusi, urafiki uliojengwa juu ya heshima na mshikamano wa pande mbili. Tafadhali pokea salamu zangu za dhati za matakwa mema kwa kuendelea kuwepo kwa amani, ustawi na mafanikio kwa ajili yako, serikali yako na watu wa Shirikisho la Urusi. Kwa heshima ya juu kabisa, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 9 Mei mwaka 2025.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.